Inawezekana umeokoka lakini umechelewa kupata siri za ufalme. Inawezekana umetumika lakini nje ya siri za ufalme. Kuna watu wako na neema ya kutumika, kuna watu wana neema katika wokovu, kuna watu wameishi ndani ya wokovu, lakini kuna siri za ufalme zimepungua kwao. Unayesikiliza kwa umakini, ninazungumza na kunena juu ya karama za Roho. Kuna watu mna vipawa lakini kuna watu mna vipawa lakini karama hamna. Mna vipawa lakini karama hamna. Hapa najaribu kukutofautishia ili uweze kunielewa. Nilisimama kwa muda mchache Jumatano na siku zilizopita na siku na ibada zilizopita, nikasema kuna tofauti ya vipawa na karama. Vipawa na karama. Kipawa ni mtu alichozaliwa kwacho. Nikasema unawezaje ukajua kama una kipawa? Ni kile kitu unachopenda kukifanya. Sisi umejitambua tangia majira ya ukuu na kuanza kujitambua kwako, ulipofikia utu uzima na kuanza kujitambua kile unapenda kuwa nani, hicho ndicho kipawa. Napozungumza juu ya karama, ninazungumza juu ya zawadi za Mungu katika Roho. Na hii zawadi ni kwa watu gani? Hii zawadi ni kwa watu walioamini katika Kristo na wakamkiri Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yao. Mungu katika Kristo Yesu huachilia zawadi ya karama ya Roho. Hii si kwa kila mmoja, si kwa kila mmoja mwenye mwili, si kwa kila mmoja aliyeumbwa kwa sura na mfano wa Mungu, si kwa kila mwanadamu, ila ni kwa yeye aliyemwamini na kumkiri na kumpokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi. Hapa ndipo anaachilia karama za Roho. Kuna watu wameokoka na hawana karama, na kuna watu wako tu kawaida na hawana hizi neema za karama. Nataka kama umeokoka leo uanze kutembea na kuelewa unahitaji kuwa na karama ya namna hii. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mtu aliyempokea Yesu Kristo inampasa kuzitambua karama za Roho. Kama umempokea Yesu Kristo, ni muhimu kwako kuzitambua karama za Roho. Katika karama za Roho zitakusaidia kuyaishi maisha ya imani katika Kristo Yesu. Sababu kuu ya karama za Roho, moja ni masaidiano katika kipawa ulicho nacho. Sababu muhimu ya karama za Roho ni kukusaidia kuweza kuwa tofauti na watu wengine katika ulimwengu huu. Karama ya Roho itakutofautisha. Tumbo moja mmezaliwa, viuno vya baba mmoja, tumbo la mama mmoja, imani moja mmezaliwa, kanisa moja mmekuwa, ubatizo moja mlibatizwa, Biblia moja mnasoma, sufuria moja na sahani moja mlikula, ila tofauti ya karama kati ya wewe na dada zako, kati ya wewe na ndugu zako, ndipo zitakutofautisha wewe ni nani katika ulimwengu huu, wewe ni nani katika tumbo la mama yako. Bila hivyo hauna tofauti na wengine. Hauna tofauti na wengine. Wengi wameokoka, wengi ni Wakristo, ila tofauti ni karama. Wengi mmeokoka, ila tofauti ni karama. Wengi mnaimba, tofauti hamna karama. Wengi mnaimba katika vipawa, wengi wanahubiri katika vipawa, ila tofauti karama hawana. Wengi wanajua mahali wanapofanya, ila tofauti ni karama. Ili uweze kufanikiwa na kuwa mtu tofauti, lazima utambue karama uliyotembelea katika kipawa ulicho nacho. Inawezekana wewe ni mwalimu katika karama ipi? Inawezekana wewe ni mchungaji katika karama ipi? Inawezekana wewe ni nabii katika karama. Kitabu cha Wakorintho wa kwanza sura ya 12 kuanzia mstari wa 4. Msomaji wa Biblia tembea na mimi.
Biblia inasema, basi pana tofauti za karama,
Ndio. Basi pana tofauti ya karama.
bali Roho ni yeye yule.
Sikilize, kuna tofauti ya karama, bali Roho ni yeye yule. Wote ni Wakristo, wote tumeokoka, lakini tofauti ni karama. Wote tunahubiri, tofauti ni karama. Wote ni wachungaji, tofauti ni karama. Wote ni manabii, tofauti ni karama. Wote ni wainjilisti, tofauti ni karama. Wote ni walimu, tofauti ni karama. Wote waimbaji, tofauti ni karama. Wote waombaji, tofauti ni karama.
Tena
Pana tofauti za huduma,
na tofauti ya huduma, Bwana ni yeye yule, ndio.
na Bwana ni yeye yule. Kisha pana tofauti za kutenda kazi, bali Mungu ni yeye yule azitendaye kazi zote katika wote.
Pana tofauti ya kutenda kazi, bali Mungu ni yeye yule, ndio.
Lakini kila mmoja hupewa ufunuo wa Roho kwa kufaidiana.
Kila mmoja hupewa ufunuo wa Roho kwa kufaidiana.
Maana mtu mmoja kwa Roho amepewa neno la hekima,
Mtu mmoja kwa Roho hupewa karama ya hekima,
na mwingine neno la maarifa,
na mwingine neno la maarifa, apendavyo Roho yeye yule.
apendavyo Roho yeye yule.
Kwanza maarifa, pili hekima. Twende, endelea.
Mwingine imani katika Roho,
Mwingine anapewa karama ya imani katika Roho, Roho ni yeye yule.
Roho ni yeye yule.
Endelea, tatu, nenda.
Na mwingine karama za kuponya
Mwingine karama ya kuponya katika Roho yule mmoja.
katika Roho yule mmoja, na mwingine matendo ya miujiza,
Tano ni matendo ya miujiza, na mwingine unabii.
na mwingine unabii,
Sita,
na mwingine kupambanua roho,
na mwingine saba kupambanua roho, na mwingine nane aina ya roho, na mwingine tisa, karama ya tisa ni kufasiri roho.
mwingine aina za roho, na mwingine tafsiri. Lakini kazi hizi zote huzitenda Roho huyo mmoja.
Lakini kazi za karama zote hizi huzitenda Roho mmoja, yani Roho Mtakatifu, ambaye tunamhubiri na nabii Prophet Zilikana alipita akahubiri kwa habari ya Roho. Yeye ndo azitendaye kazi hizi katika karama. Haleluya. Kanisa linahitaji kutambua karama za Roho. Mama yangu, baba yangu, unahitaji kutambua karama za Roho. Kuimba kwako, kuomba kwako, kuhubiri kwako, lazima uzifahamu hizi karama za Roho ili uweze kufanikiwa. Moja, ninakusisitiza hiki kitu ili usifanane na watu wengine. Unapatikana Tanzania, unahubiri injili ya Kristo Yesu ili watu wakufate kanisani kwako, ili watu wakufate kwenye biashara yako. Karama ipi ya Roho unayotembelea? Nazungumza, haitoshi tu kuwa mchungaji, haitoshi kuwa mwinjilisti, haitoshi kuwa nabii pasipo karama.
Hekima.
Karama ya hekima inafanyaje kazi kwenye kanisa? Lazima uwe unajua kanisani ni nani mwenye hekima. Kanisa linahitaji mtu mwenye hekima, ukoo unahitaji mtu mwenye hekima. Na kama umeokoka, basi hekima, karama ya hekima lazima ikae ndani yako. Tunaweza tukaona makanisa, prophet, watu wa Mungu, tunaweza tukaona makanisa ila ukakosa mtu mwenye hekima, kanisa linakushinda. Ndio maana cha kwanza katika ufalme, Mungu akikuita kwanza anakupa hekima ya kuongoza kanisa. Anakupa nini? Kabla ya upako anakupa hekima. Roho ya hekima na maarifa ikae ndani. Maana ukikosa maarifa hata upako haukai. Maana utauharibu kwa matendo, utauharibu. Sasa kazi ya hekima kwa watu, kazi ya hekima kwa kanisa, kazi ya hekima kwenye family, kazi ya hekima kwenye biashara, kazi ya hekima kwenye maisha yako ni uwezo. Hekima ni nini? Ni uwezo wa kupanga mambo. Hekima, mtu mwenye hekima ana uwezo wa kupanga mambo na kuyafanya kwa ubora. Mtu mwenye hekima ana uwezo wa kupanga mambo na kuyafanya kwa ubora. Pia ukimkuta katika shida, ni mtu mwenye uwezo wa kutatua na kufanikisha mambo magumu kuyafanya yawezekane. Tukikosa watu wenye hekima, kanisa haliwezi kwenda. Kila leo moto utawaka, kila leo magomvi yatawaka. Mtu mwenye hekima, karama ya hekima kanisani, wachungaji wenzangu, manabii, mitume, hakikisha karama ya maarifa kanisani inatenda kazi. Hakikisha hata kwa kuomba na kuweka mikono hii karama imepatikana. Karama ya maarifa kwenye kanisa la Mungu na juu ya mtu aliyeokolewa na Kristo Yesu. Kwa nini unahitaji karama ya maarifa? Mtu mwenye karama ya maarifa husaidia kufahamu mambo mengi. Mtu mwenye karama ya maarifa huwa anafahamu mambo mengi akiwa kanisani. Anafahamu mambo ya kiroho, anafahamu mambo ya kimwili. Ukikaa kanisani na kama ni mtumishi, hakikisha umeomba sana roho ya maarifa, itakusaidia kufahamu mambo mengi.
Kama ni mwimbaji, omba roho ya maarifa. Kama ni mwombaji, omba karama ya maarifa. Kama ni mhubiri, omba karama ya maarifa. Itakusaidia kufahamu mambo mengi na kuweza kusimama mahali panapovuja na palipo tambalale, mahali penye shimo na palipo na mlima, kwa sababu ya wingi wa maarifa ulionayo. Huyu mtu tunamhitaji katika maisha haya. Mtu huyu anakuwa anafahamu vitu vingi. Moja, anakuwa Bible walker. Pili, anajua siri za ufalme. Akija kwa mambo ya mwilini anakuwa na vitu vingi anavifahamu. Akija kwenye neno la Mungu anakuwa ni Bible walker, maana roho ya maarifa inafanya kazi ndani yake. Kama mwimbaji anakuwa ni unstoppable kwa sababu roho ya maarifa inafanya kazi ndani yake. Anakuwa ni mtu asiyezuilika mahali popote kulingana na roho ya maarifa iliyo ndani yake. Nikupe siri, kasema makazini mlio nao, wengi wenu mnashindana, mnafanya kazi na wanaotafuta maarifa gizani. Wana karama za roho wa maarifa itokayo gizani. Mna nafasi moja, mna elimu moja, mna mshahara mmoja, lakini sifa ya kazi anapewa mwingine, lakini neema ikija anainuliwa mwingine. Ni kwa sababu huyo mtu anatumia maarifa, roho ya maarifa, karama ya maarifa kwa ajili ya kujipatia vitu au utukufu usio wa kawaida. Alafu sisi wana wa Mungu aliye hai tunakosa maarifa, afu huyu roho hatumpi nafasi ya kuachilia karama ndani yake. Watu wenye karama za miujiza wanaweza wakaenda Bagamoyo polini na mji ukawafuata. Watu wenye kipawa cha miujiza anaweza akakaa sehemu akapageuza hapo mahali kwa sababu ya kipawa cha miujiza. Watu wengi wanahubiri Injili, watu wengi wanafanya vitu vingi, lakini ndani yao kinachopungua ni kipawa cha miujiza. Muujiza hauchagui mtu. Muujiza hata kwenye ardhi, muujiza hata kwa kitu kisicho na uhai, muujiza unafanyika. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Watu wanaotembea kwenye karama ya miujiza, anaweza akaingia mahali pa malango yako na akatamka mahali hapo pakageuzwa kwa neno lake, kwa sababu ana mandate ya kugeuza mazingira sawa sawa na mbingu anavyotembea nayo, na anaendana na majira anayatazama yanasemaje. So unapotembea kwenye kipawa cha miujiza, lazima uwe na maarifa ya mazingira, lazima uwe na maarifa ya watu waliokuzingira, lazima uwe na maarifa ya majira unayoendea na majira uliopo na majira uliotoka. Unaweza ukatembea vizuri katika kipawa cha miujiza, karama ya miujiza, kwa sababu karama ya miujiza yenyewe haijalishi mazingira yaliyopo, yaliyopita au yalivyo. Narudia tena, hii ni siri. Mengine yote sahau, beba karama ya miujiza. Amen. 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 Amen.
Amen.
Karama ya miujiza ndio inafufua waliokufa. Karama ya miujiza ndio inafungua viwete, inafungua vipofu. Karama ya miujiza ndio inavuta fedha. Karama ya miujiza ndio inaweza kujenga mambo yasiyowezekana. Karama ya miujiza. Ukiwa nayo mahali karama ya miujiza, na leo tutaamini katika Kristo. Nabii, tunaweza tukaamini mimi na wewe mahali hapa. Ninaweza nikatembea na wewe mahali hapa ukatoka na hii karama ya usiku wa leo. Sema amen. Unaweza nikakuhamishia neema hii ukatembea nayo siku ya leo. Sema amen. Yasiyowezekana inaweza kuwezekana kwako. Unaweza kugeuza mazingira kwenye malango unayokaa. Unaweza kugeuza mazingira kwenye ndoa. Unaweza kugeuza mazingira kwenye family. Ofisini unaweza kugeuza mazingira. Nataka unielewe sana mwanangu, katika mahali hapa hawa watu wakikaa mahali wenye karama ya miujiza, chochote kina happen. Mbingu itakachokifanya, mbingu itakachokitaka mbingu inafanya. Nabii, ukitembea kwenye kipawa cha miujiza, karama ya miujiza, utakachokitaka, maana wewe ni Mungu ndani yake. Yatazame mazingira, itazame huduma yako.
Hizo masikini, hawa watu wamebeba miujiza. Na hawa watu sio wengi kwenye family, hawa watu sio wengi kwenye imani, hawa watu sio wengi kwenye makanisa, ni wachache. Ila kwa watoto wa El Olam, uwe wewe kwa jina la Yesu aliye hai. Kwenye tumbo la baba yako na mama yako uwe wewe, kwenye viuno vya baba yako uwe wewe, kwenye tumbo la mama yako uwe wewe, utembee kwenye karama ya miujiza. Sema amen. Karama ya unabii. Hapa ni nyumbani kwangu. Hapa ni nyumbani kwangu. Sasa hapa ni nyumbani kwangu kwa sababu mmepazoea, nitarudi baadaye. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kazi ya unabii ni hii, kufunua mambo ya siri. Na leo yafunuliwe kwa jina la Yesu aliye hai.
Yafunuliwe.
Na yafunua yaliyo sirini, yaliyofichwa na yafunua, yaliyozikwa na yazikua, yaliyofungwa na yafungua.
Yafunuliwe. Yafunuliwe. Amen.
Kazi ya karama ya unabii ni kufunua mambo ya siri ya Mungu au mambo ya siri ya giza au mambo ya siri ya wanadamu. Sehemu tatu. Mambo ya siri ya Mungu maana yake ya rohoni, mambo ya siri ya giza maana yake ya rohoni, na mambo ya tatu ni ya binadamu, yani ni mambo yanayokuhusu uliyoyatenda kwa siri, mimi nabii nafunuliwa. Kazi ya unabii, nisikilize mwanangu, ukikaa kwenye madhabahu ya nabii, kazi yake ni kufunua. Kazi ya nabii ni kuona, kazi ya nabii ni kusikia, afu kazi ya nabii ni kuelekeza. Hakuna nabii asiyeelekeza. Kanisa limejengwa kwenye msingi wa mitume na fundisho la kinabii.
Manabii.
Hakuna nabii, nataka nikupe hii siri. Hakuna nabii duniani, hakuna nabii anayetembea kwenye unabii alafu fundisho lake likawa legelege. Fundisho la kinabii limejenga misingi imara, limewajenga watu imara, limejenga kanisa imara, limetengeneza ndoa imara, limetengeneza watumishi imara. Hakuna nabii mwenye fundisho legelege. Yaani nakupa hii siri. Ukiingia kwenye madhabahu ya kinabii, ukubali kuwa mwanajeshi, vaa koti, vaa na gambuti, saa yoyote ni muda wowote. Mungu anapotaka kuelekea ndiko nabii anataka, ndipo anapoenda. Mungu anaposema tunapita, ndipo nabii anapita. Mungu anaposema funua hiki, ndipo nabii anafunua. Hii ndio siri ya madhabahu na karama ya kinabii. Narudia tena, kazi ya hii madhabahu ni kufunua mambo ya siri ya Mungu.